Naam, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi leo tarehe 24 mwezi wa 12 2022 amefanya ziara ya kutembelea kaya zenye mahitaji maalum kwa kupeleka ujumbe wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hasani kwa kuwapelekea vitu mbalimbali ikiwemo mchele, nyama, sukari, maji pamoja na vitenge na kanga kwa wakina mama wasiojiweza. Huku baadhi ya wananchi waliopata bahati ya kupata mahitaji hayo wamemshukuru Mheshimiwa Rais kwani ameonyesha moyo wa upendo na kuwajali.
Sawa.
Lakini ninatoa shukurani hizi sijaziona mpaka hivi leo, ndio mara ya kwanza. Ninashukuru sana kwa hisani hii mlioifanya, ndiyo mara ya kwanza kwangu, lakini mwambie kwamba asante sana, anashukuru sana huyo mtu huyo baba.
Amina, asante. Samia Suluhu Hasani oye!
Asante sana.
Haya.
Mimi ujumbe wangu natoa shukurani nyingi za shukurani kwamba mama Mungu amjalie, Mungu amtangulie, Mungu ampe nguvu, afya, uzima, azidi kutukumbuka sisi watoto wake.
Ndio. Amina. Amina.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hasani kwa kuona umuhimu wa kuzigusa kaya zenye mahitaji maalum, lengo likiwa ni kuwafanya washerehekee sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwa furaha kama ilivyo kwa Watanzania wengine.
Mimi kwa niaba ya Wanakorogwe wote kwa ujumla, lakini pia wananchi wa Korogwe wenye mahitaji maalum, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hasani kwa upendo huu mkubwa ambao huwezi kuuelezea. Mheshimiwa Rais amewagusa wananchi. Mimi nimefika kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Nimeongozana kama mlivyoniona na ofisi yangu kwa na katibu tawala na watumishi, baadhi ya watumishi, kwa niaba ya watumishi wote tumezunguka kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Rais wetu. Ujumbe huu ni ujumbe wa upendo katika sikukuu, kipindi hiki cha sikukuu, lakini kugusa kaya maskini ambazo hazijui hata siku ya sikukuu watakula nini. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Rais amewagusa, tumewakabidhi mchele, tumewakabidhi nyama, sukari na maji ya kunywa. Ni jambo mtu anaweza kusema ni jambo dogo, lakini kwa mtu ambaye hajui atakula nini ni jambo kubwa. Na baadhi ya wanawake tumewakabidhi vitenge na kanga. Kwa hiyo mimi natoa shukurani. Natoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Wanakorogwe, lakini kwa niaba ya hao walengwa tuliowafikishia zawadi siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, amjalie upendo, aendelee kutuongoza, na kwa upendo huu Mungu ambariki sana.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya mji wa Korogwe wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elsante Fungameza wa Amashi TV.